Ebana, Esma Khan amethibitisha wazi lile gubu la mawifi ambalo tumekuwa tunalisikia mtaani kwetu huku, especially Uswazi kule. Kama we ni mtaalamu kidogo wa hayo maeneo utakuwa unanielewa vizuri. Juzi kati bwana, familia nzima ya Diamond Platnumz ilikuwepo kule SA South Africa, ambapo katika kitu ambacho nilikuja kugundua baadaye huku nikagundua kwamba watu wengi walikuwa wanamfuatilia pia Esma ni namna gani ambavyo atakuwa anaongea na Zari the Boss Lady, kwa sababu nafikiri mara nyingi nimekuwa nazungumza pia kwamba bwana Esma amezungumza kwamba sasa hivi hahitaji tena kuitwa Yuda, lakini iko sababu nyingine ambayo mimi nitakukumbusha hapa. Esma bwana siku hizi ni rafiki sana na bibie anaitwa Alia kutokea pale Wasafi, ambaye tunaambiwa kwamba huyu ndio kipenzi cha familia yao ambao wanatamani yeye aweze kuishi na Diamond Platnumz. Lakini pia nimekujuza kwamba Esma huyu huyu amekataa kwamba hataki tena kuitwa Yuda kwa kuwa karibu sana na wanawake wa kaka yake. Yani kwa mfano Zari the Boss Lady huyu ni zaidi ya mwanamke wa kaka yake kwa sababu amekuwa mzazi mwenzake, though ameachana, lakini mapenzi as you know muda wowote huwaga yanarudi. Yani muda wowote huwaga yanarudi tu. Hivyo yani huwezi kuamini watu bwana. Sasa kuna vitu vimetokea hapa katikati, ile time ambayo Esma alikuwa hapa Dar es Salaam na ndugu yangu Zari the Boss Lady akiwa kule South Africa. Ni kama tu vile ambavyo Juma amekuwa akifanya, japokuwa Esma hajai kumnanga sana Zari, yani kivile, unajua kuna ule usemaji unamchapa shiti wifi yako mpaka inakuwa haipendezi. Basi bwana, kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea South Africa. Kati ya kitu ambacho Esma amejitahidi kupambana nacho ni kuto kabisa kutaka kuwa karibu na Zari the Boss Lady. Embu nikumbushe maybe kati ya tukio ambalo unalikumbuka katika harakati zako za kufuatilia hii sherehe ambazo uliweza kumwona Esma na Zari wakiwa hata wamekaa tu sehemu, kwa sababu unajua kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunategemea kuviona ni ile furaha ya wifi mtu pamoja na wifi yake. Yani ni zaidi ya vile ambavyo alikuwa anafanya Juma Lokole. Juma Lokole tumeona mara nyingi akikumbatiana na Esma na Zari the Boss Lady wakizungumza hiki na kile, lakini suala zima la Esma kutokuwa sawa na Zari the Boss Lady bado limezidi kuendelea. Yani hawajai kupendana kiivo hawa watu. Mimi sijui kwa nini, lakini nafikiri Esma ni Zari ni moja kati ya mawifi zake ambao hajawahi kuwaaminia kivile, na maybe hujui mimi nikizungumza Esma anazungumzia vitu gani. Esma Khan ni dada yake na Diamond Platnumz, kwa hiyo ni wifi yule wa harari kabisa, yani tofauti na Queen Darleen ambaye tumekuwa tunasema wifi, lakini wifi fulani wa hiari, kwa sababu tushafahamu kwamba Queen bwana kwenye hii familia kidogo damu haiendani, yani kwenye DNA test kule vitu kama vimekataa hivi. So Esma ndio wifi harari sasa wa Zari the Boss Lady. Sema ametisha, amejitahidi kumkimbia Zari kinoma. Yani Zari mwenyewe naona kama alikuwa anakwepana hivi. Kuna mtu pale niliona pia amecomment kwenye maoni anasema, alikuwa anasema embo Esma, tuonyeshe hata selfie moja basi ukiwa na wifi yako Zari the Boss Lady. Lakini imekuwa ni ngumu ngumu sana kwa Esma kuweza kuifanya hii kitu, pamoja na selfie zote ambazo alikuwa anazifanya, lakini kumuona Esma akiwa ana hagi na Zari, yani wamekata kwenye kiti kimoja, imekuwa ni mchongo. Just like nafikiri unamjua Esma. Esma ni mwingi wa mambo bwana, lakini imekuwa ngumu eti Esma kukaa na Zari wakapiga hata umbea. Anakumbuka yale maneno ambayo alikuwa anamdisi Zari wakati wapo huku town Tanzania. So cha kujifunza ni nini kwenye hili? Inawezekana pia Esma ameendelea kuwakwepa watu kama kina Zari ili asiitwe Yuda, kwa sababu unaweza ukawa karibu sana afu Zari akakuchapa shiti. Kuna shiti ambazo Zari alimchapa Juma pale wakati wanakumbatiana kumbatiana pale, anasema mbea huyu, ngoja nimuonyeshe. Naikumbuka vizuri hii. Asa Esma akaona we, ya nini mie au vipi bwana? Bwana, hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. So wanasema mawifi ndio watu wa kuwazingatia sana ukiolewa, yani ukipatana na mawifi tu kila kitu kimeisha. Sema nimegundua pia kati ya vitu ambavyo pia mabradha huwa hawazingatii kwenye mahusiano ni mambo za mawifi tena. Yani wasikiliza masista sana kwenye mahusiano, nao washashtukaga, sijui hapagi ya time kabisa. Yani utaongea kinoma, lakini blaza ndo kashaamua liwalo na liwe. Kwa hiyo mawifi bwana. Sawa, si tumeona kile ambacho amekifanya Esma. Sema Esma, hebu tupe picha hata moja bwana. Hebu fanye hivyo. Unafeli ujue. Watu wanalalamika bwana Tanzania, ai Tazamia tena we kuchapia. Watanzania wamekuwa wanataka hizi vitu, moment fulani za furaha kati yako wewe na Zarina. Hebu tuonyeshe bwana, usionyeshe chuki za wazi. Yaani hizi hapa zinatoka chuki za wazi. Hatutaki sisi mambo bwana. Sema fresh, hivi ndivyo nilivyokujuza. Esma bwana ameendelea kuonyesha gubu la mawifi. Endelea kuitizama Hot Chamber, kazini wako mimi naitwa Samba. See you next time.